Kwa hiyo shetani anapofusha macho kwa sababu anajua kupitia macho unaweza ukauona ulimwengu halisi wa Mungu na wa miungu pia. Kuimaanisha ukiona ulimwengu halisi wa Mungu utakuwa na mpango halisi wa Mungu. Utaweza kusikia sauti ya Mungu kwa sababu Mungu pia anasema kupitia ulimwengu wa ndoto. Tuangalie katika kitabu cha Ayubu sura ya 33. Shetani anadili na masikio, anadili na macho pia. So kuna vitu Mungu anakusemesha, anaona usikia, anavileta pia kwa ulimwengu wa ndoto. Lakini pia na hapo unajikuta sasa ndoto hiyo ni ya Mungu, lakini inakuja na maruerue mingi kiasi kwamba hatawezi kuielewa inaimaanisha nini, huwezi ukaielewa ina lengo gani. Kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 15. Bible inazungumzaje? Nasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Kwa hiyo Mungu anasema mara ya kwanza, anaweza akasema pia mara ya ngapi? Ya pili. Anaweza akakusemesha kwa njia ya sauti, lakini usiweze kusikia kwa masikio yako. Aidha shetani alishayapofusha, aidha yamechangamana na sauti nyingi, aidha nini. Mungu anaamua kuja kwa njia ya pili. Njia ya pili ni njia gani? Njia ya pili ni ya ndoto na maono. Mstari wa 15 anasemaje? Mstari wa 15 anazungumza, anasema, katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Mstari wa 16, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia mahuri mafundisho yao. Kuimaanisha kama mtu masikio yamezibwa, yameshaharibiwa, Mungu anatumia ulimwengu wa ndoto kumfikishia pia ujumbe. Na shetani hataki. Shetani asichotaka ni contact, mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Ndicho asichokitaka. Mawasiliano kati ya wewe na Mungu ndicho shetani asichofanyeje? Asichokitaka. Sasa wewe jaribu kufikiri, mtu ambaye anajaribu kukutenga wewe na watoto wako msiwasiliane, anatenga kabisa. Simu zako ukipiga watoto wanaziona, lakini hawawezi kupokea. Lakini za wengine wanaweza wakazipokea na wakaelewa. Lakini wewe tu ukipiga wanaiangalia, we inaita, anatikisa hivi mguu ikiwa inaita, ikishakatika ndo anatulia, anasema sijui mama alikuwa anataka kuzungumza na mimi nini, Sijui mzee alikuwa anataka kuniambia nini, alafu ananyamaza. Kwa hiyo ule ujumbe ulionao huwezi ukamfikia mtoto wako. Unaamua labda kumtafuta rafiki yako, lakini mtoto wako ana simu ulimpa na simu ulimpa na kila kitu na vyote ulimfanyia. Hiyo simu hawezi akaitumia kuwasiliana na wewe. Ukitaka kuwasiliana mpaka umpigie rafiki yake, umwambie rafiki, hebu nenda ukamwambie fulani nina 1 2 3. Na unaweza ukamwambia huyo rafiki asimwamini, hata anasema mama, mimi si simu anayo. Mimi kwa nini sana namba yangu? Kwa nini asinipigie mimi moja kwa moja? Kumbe tayari kuna kitu kimeshafanyika katikati huko. Hizo laini yako ishablokiwa huko. Mtu tu alishika akabloko jina lako tu moja tu. Shetani anachohitaji ni kublock mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Kwa sababu anajua moment unazungumza na Mungu, kuna changamoto unazozipitia huwezi ukazipitia. Kuna vitu ambavyo una vi experience usingeweza kuvi experience. Kwa hiyo anafunga masikio, anarudi pia kufunga na macho. Usione, usiweze hata ukiona. Ndio maana nimewambia ndoto nyingi za watu ni za maruerue. Ukisoma kwenye Biblia utaona hakuna watumishi walioona maruerue. Kila walichokuwa wanakiona kilikuwa na maana. Sijasoma kabisa kwenye Biblia kwamba kuna mtumishi wa Mungu aliota nyoka wanamkimbiza, yeye alikuwa anapiga kona na nyoka wanapiga kona, wanakwenda mpaka uvunguni mwa kitanda wanamchungulia. Hivyo vitu havikuwepo. Kwa sababu masikio yao yalikuwa active. Walimsikia Mungu na wakaishi. Unapomsikia Mungu unaishi. Unapomsikia Mungu vitu vyako vinakuwa hai. Unapomsikia Mungu maisha yako yanakuwa hai.
Nina hivyo vitu ninavyowaambia ni uhalisia. Kwa sababu nyakati fulani nakumbuka miaka ya 2014 13, kuna ndoto nilikuwa naziotaga, lakini baada ya kuja kuanza kumwelewa Mungu vizuri, tangia nyakati zile ulimwengu wa ndoto za maruerue zilishaga. Kitokea mimi nikaota ndoto, hiyo ni ndoto ya kweli. Nikiona kitu ni kitu cha kweli. Kwa nini? Kwa sababu shetani anadiri na ulimwengu wa kunajisi macho. Na nitakwambia shetani anajisije macho. Kwa sababu kuna watu wengi unafikiri tu shetani ananajisi macho, lakini kuna na vitu vingine shetani anavifanya. Wewe mwenyewe unanajisi macho yako, unanajisi masikio yako, kiasi kwamba huwezi ukasikia sauti ya Mungu, huwezi ukaona. Tuangalie katika kitabu cha Zaburi. Kama ukiweza kusikia sauti ya Mungu, haya yanaweza akatokea. Kitabu cha Zaburi, tupate kufika hapo. Zaburi ya 81 mstari wa 13, kama tumefika. Anasemaje? Laiti watu wangu wangenisikiliza. Watu wa Mungu. Kila mtu wa Mungu angelikuwa na uwezo wa kusikiliza sauti ya Mungu. Anasema laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli akaenenda katika njia zangu. Kumaanisha unapoweza ukamsikiliza Mungu ndipo unapoweza ukaenenda kwenye njia ya Mungu. Huwezi ukaenenda kwenye njia ambayo huijui. Huwezi ukaenenda kwenye njia. Mungu ana maelekezo ya kila siku. Maana yako ukimsikiliza kila siku atakuongoza kwenye njia zake kila siku. Biblia inasema, Bwana kuongoza hatua za mtu ako katika uwezo wa nafsi yake. Ukimsikiliza Mungu utaendelea na chochote utakachokifanya utashangaa kina prosper. Mstari wa 13 anasema, laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli angenenda katika njia zangu. Mstari wa 14 anasemaje? Ningewadhiri adui zao kwa upesi. Kumaanisha maadui zako, unapotuambia maadui zako wamejiinua, kiniambia mimi, wengine watakwambia hey, kiniambia mimi najua tu ni kwa sababu wewe katika njia ya Mungu, na kwa namna hiyo umsikilize Mungu. Ukiweza kusikia sauti ya Mungu, Biblia inasema maadui zako wangenyamaza kimya. Biblia inazungumza inasema, ningewadhiri adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu. Mstari wa 16, naam, ningewalisha kwa unono wa ngano, ningewashibisha kwa asali itokayo mabani. Kumaanisha kuna mema unayakosa tu kwa sababu umsikilizi Mungu. Kuna vita unavipigana, unapigana navyo siku baada ya siku, mwaka baada ya mwaka, mwezi baada ya mwezi. Ni vita tu havikomi kwa sababu tu umsikilize Mungu. Unahitaji kumsikiliza Mungu. Ndio maana ninakufundisha kama mtumishi wa Mungu uweze kumsikiliza Mungu. Kuna watu natuambia nimewashuhudia wataki kuja. Si kweli. Ni kwa sababu pengine wanashuhudia watu ambao Mungu hajakutuma washuhudie. Kwa sababu Mungu hajakuruhusu kumshuhudia kila mtu. Unamshuhudia yule Mungu ambaye amekuelekeza umshuhudie. Watu wanasema unajua mtumishi, siku hizi watu ni wagumu. Si kweli. Ni wagumu kwa sababu unawaendea Mungu ambaye hajakutuma. Umsikilizi Mungu. So Mungu anasema kama ungeweza kumsikiliza, maadui zako angewaziri upesi. Kumaanisha tungelikuwa tunazungumza na mtu ambaye hana adui hapa. Tungekuwa tunazungumza na mtu ambaye anayaona manono, anayo mashuhuda makubwa makubwa, anayo mashuhuda. Leo hii tunachozungumza, watu wanazungumza tu shuhuda za uponyaji, lakini uponyaji sio dili kwa Mungu. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kumaanisha kuwa na afya sio dili kwa Mungu, ni kitu ambacho Mungu Yesu anasema alikuja wawe na uzima kisha wanao tele.
Kuimaanisha kuwa na uzima ndiyo mapenzi ya Mungu. Ni kama unavyoona unavuta oksijeni, ndivyo Mungu anavyotaka uwe na uzima. Mungu hataki oksijeni ikupungukie, hataki oksijeni ikukatikie. Ndivyo ambavyo Mungu hajataka hata kidogo shetani akushambulie. Na wakati unatakiwa umwambie shetani, don't touch me. Don't touch me. Si kwa sababu shetani anataka asikuguse. Hilo namwambia kwa mandate niliyopewa kama mtumishi wa Mungu, kwa amri ya neno la Mungu linavyosema juu yangu, hutakiwi kunigusa. Lakini sasa usikilize sauti ya Mungu, ndio maana anaweza akakugusa. Biblia inasemaje? Tuangalie kitabu cha Zaburi ya 105. Kitabu cha Zaburi ya 105, tufike hapo. Haijalishi kwamba una imani ndogo kiasi gani, lakini kama una uwezo kusikia sauti ya Mungu, bado mkono wa Mungu uko juu yako. Haijalishi. Kitabu cha Zaburi ya 105 mstari wa 10, anzia mstari wa 12. Anasema walipokuwa watu wawezao kuhesabiwa, watu ambao ungeweza kucount 1 2 3 ngapi, walipokuwa watu wawezao kuhesabiwa, naam, watu wachache na wageni ndani yake. Mstari wa 13, wakatangatanga toka taifa hata taifa, toka ufalme mmoja hata kwa watu wengine. Mstari wa 14, take note, hakumwacha mtu awaonee. As long as ni mtu, hakuacha, hakumwacha mtu. Ukiona unaonewa, kuna vitu havijakaa sawa. Nakwambia ukweli, kuna watu huwezi ukaonea. Biblia inasema mtadhibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Mtadhibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Hautaogopa kwa sababu hofu itakuwa mbali na wewe. Ukiona unaishi maisha mashaka mashaka, uiamini kesho, uamini kwamba kesho nzuri iko mlangoni kwako. Jua unaishi maisha fulani ambayo nyuma kuna laana fulani. Kwa sababu ni laana ambayo Biblia inasema utakapoamka hutaamini kesho yako. Kila kukicha utasema afadhali ya jana. Hamjasoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati? Au ni mimi tu nayasoma mwenyewe? Why? Kwa nini anakuwa hivyo? Ukasi, laana inapokuwa nyuma ya mtu, anakuwa anaishi maisha ya hofu. Maisha ya leo nipo, sijui kesho nitakufa. Kwa nini? Kwa sababu hata huwezi ukasikiliza sauti ya Mungu juu ya kufa kwako. Watu wanafikiria hakuna mtu, huwa anawafundisha kila siku, hakuna mtu aliyewahi kufa bila kukiona kifo chake. Kama hujakiona kifo chako, wewe bado utaendelea kuishi mpaka uone kifo chako, ndio unaweza ukasema kwamba, na ukikiona alafu ukaona kwamba muda haujafika, unarudi kama Hezekia. Hezekia, Isaya akamletea taarifa kwamba Hezekia hujaona, lakini mimi nimesikia kwa ajili yako, nimesikia kwamba utafanyeje, utakufa. Hezekia akasema bado na kaugali nakataka. Bado nataka kaugali, nataka niendeni waone vitukuu. Akageuka mbele za Mungu akamwambia, Lord Jesus, nahitaji kuishi. Mungu akamwambia kuna bonus ya miaka. Unasemaje juu ya wakina Petro? Petro ukisoma katika nyaraka zake ameandika, anasema wakati wangu wa kumiminwa, wakati wangu wa kufariki umekwisha, umekaribia kama Yesu alivyokwisha kunionyesha. Kumbe alionyeshwa. Sasa wewe unawezaje ukasema kwamba ninakujikufia tu, eti unakufa kama kondoo au kama umbwa fulani ambaye usiku anaamuka, usiku analala, asubuhi anaamuka amefariki. Na watu wanaweka matanga. Hapana. Kuna vitu kanisa la leo tuko nje ya Biblia. Tunaweza tukawa tunajifariji kwa sababu leo hii tunahitaji maneno ya kufarijikwa na kujifariji. Mtume Paulo anawaambia kia, anasema wakati wangu wa kumiminwa umekaribia. Mpaka anaandika vita nimevipiga mwendo. Ungekuwa ni wewe hata usingekuwa na nafasi ya kuandika hiyo. Kwa sababu hujaona chochote mbele yako. Wakina Yakobo, Biblia inasema wakati wa kufariki ulipokaribia, alijua, akawaita watoto wake akasema, ketini enyi watoto wa Yakobo, nipate kuambia mambo yatakayotokea. Tunapata kitabu cha Mwanzo 49. Angelijifia tu kama kinyonga, Mwanzo 49 isingekuwepo. Sasa sisi leo hii tumeaminishwa kwamba unaweza ukaamuka ukatembea ukafika hapo ukakutana na ajali ikakuondoa. Nani aliyekuambia Mungu anachukua watu kwa ajali? Nani? Au nipe andiko moja kwenye Biblia kwamba kuna mfano, kwa sababu Biblia inasema jambo jipya chini ya jua alipo, yaliyokuwepo ndiye atakayo kuwepo. Kama liliwahi kutokea kwamba Mungu alimchukua mtu kwa ajali, mniambie kwamba Mungu alimchukua mtu kwa ajali, alafu na mimi niamini sasa kwamba ajali inaweza ikaniondoa muda wowote. Vinginevyo watu wanakudanganya, ajali haiwezi ikakuondoa duniani, labda isipokuwa kama utakuwa umekwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, Mungu akaondoa mkono wake, shetani akaweka wa kwake. Kwa sababu Mungu huwa aadhibu watu. Mungu anachokifanya anaondoa mkono wake. Akiondoa mkono ndo ajali zinakuja. Si mnakumbuka ajali za Ayubu kuangukiwa na nyumba? Alikuwa ni Mungu yule? Alikuwa ni shetani nyuma ya pazia. Mnakumbuka ajali za moto kwenye mashamba ya Ayubu? Alikuwa Mungu yule? Shetani alikuwa nyuma ya nini? Ya pazia. Muulize mwenzako, aliyeko nyuma ya pazia ni nani? Kuna vitu vingine acha kuzungumza ni Mungu, kwamba ni Mungu. Kuna vitu vingine ni shetani yuko nyuma ya pazia. Hakuwaacha watu. Mstari wa 15, 14. Hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao. Najua marais wana uwezo wa kufanya chochote kwa mtu yeyote. Akiamua kukuonea anaweza, lakini Biblia inasema hata wafalme, marais aliwakemea kwa ajili yao. Akisemaje? Mstari wa 15. Akisema kitu gani? Kwamba nimewaweka kwenye viti vya urais, nimewaweka muishi kwenye nafasi zenu. Lakini mstari wa 15 akisema msiwaguse masihi wangu wala msiwazuru nabii zangu. Kwa hiyo kwa namna yoyote shetani hana haki ya kukugusa. Kwa namna yoyote wachawi hawana haki ya kukugusa. Lakini shida ni kwamba hatusikilizi sauti ya Mungu. Nasema laiti watu wangu wangelisikiliza, ningewarisha asali ya mwambani. Laiti watu wangu wangenisikiliza, wangelikula unono, mazuri yangelitamkwa juu yao. Kwa hiyo unahitaji kuweka umuhimu sana katika kuweza kusikiliza sauti ya Mungu. Katika kuweza kusikiliza sauti ya nani? Ya Mungu. Sasa unasikilizaje sauti ya Mungu? Au ni vitu gani ufanye ili uweze kusikiliza sauti ya Mungu? Niweke kwa staili hii. Mambo gani ufanye ili uweze kusikiliza sauti ya Mungu? Kwa sababu ni rahisi kumsikiliza Mungu na kumsikia Mungu ni rahisi hata kuliko unavyoweza ukamsikia jirani yako. Ni rahisi sana kuliko hata unavyoweza ukamsikiliza jirani yako, kuliko unavyoweza kumsikiliza jirani yako au rafiki yako. Mimi ninaposema hapa mnanisikia eh?
Amen.
Kuna ambaye anisikii?
Hapana.
Kama unaweza ukanisikiliza mimi, unaweza kumsikiliza Mungu. Kwa sababu Mungu anavyozungumza, anazungumza katika njia ambayo unamsikia vizuri kuliko kitu chochote. Sasa ni vitu gani unavyoweza ukafanya ili kusikiliza sauti ya Mungu? Kwa sababu baadaye nafikiri siku ya Jumapili ijayo nitakuja kufundisha namna pia ya kuweza kutofautisha kati ya sauti ya Mungu na sauti nyingine. So kuna wakati Mungu anaweza akawa anazungumza na sauti nyingine zinazungumza, lakini kuna namna ambavyo unaweza ukaelewa kwamba hii sauti ni ya Mungu na hii siyo sauti ya Mungu. Hivyo hivyo kwenye ndoto, Mungu anaweza akaleta ndoto na shetani akaleta nini? Ndoto. Lakini kuna namna ambayo unaweza ukajua kwamba hii ndoto ni ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka sifa za ndoto zake. Si kwa mfano tumesoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na 15. Hapo amezungumza Mungu unena mara moja na mara pili, japokuwa mtu afanyije ajali. Amezungumza katika usingizi. Sasa hapo tayari katika hiyo Ayubu 33:15 ameweka mojawapo ya sifa ya ndoto kwamba usingizi mzito uajili hapo nini wanadamu, kuimaanisha Mungu asemi na wewe kwa njia ya ndoto, Ukiwa unalala usingizi wa wanaita ngamungamu, sijui ule unalala unashtuka, unalala unashtuka, Mungu azungumze na wewe kwa njia hiyo. Ukishaona tu kwamba umelala umeota ndoto, umelala umeota ndoto, unatakiwa kujiuliza hizo ndoto zinatoka wapi? Kuna mahala pengine, kuna source nyingine, kwa sababu Mungu amekwisha kujispecify usingizi mzito uajili hapo nini wanadamu. Maanisha ni katika usingizi ambao ni ule ambao Biblia inasema Mungu alimletea Adamu, ndio hizo usingizi. Na unapokuja pia kuna kigezo kingine kujua kwamba ni usingizi mzito sawa, lakini kuna sifa nyingine ambayo inakuja kutambulisha kwamba sasa na shetani anaweza akakujia kwenye huo huo usingizi mzito. Sijui mnanielewa? Nitakuja kufundisha siku ya Jumapili. Nitakuja kuelezea siku ya Jumapili. Lakini ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unaifahamu sauti ya Mungu. Nimezungumza sasa hapa, nataka nielezee kidogo kwa sababu ya time, mambo gani ambayo ufanye kuhakikisha kwamba unaweza kusikia sauti ya Mungu. Mambo gani ufanye? Siku ya Jumapili nilizungumza mambo mawili ambayo nitaiarudia kidogo kwa ufupi kwa wale ambao hawakuwepo, ili nipate kuendelea na mambo mengine mawili ambayo ni muhimu sana. Nilizungumza siku ya Jumapili kwamba jambo la kwanza ni lazima uwe mtu wa kupenda maombi. Kuomba, usiombe isiwe ile maombi kama unavyoweza ukaona tunagadha hapa kwamba ni siku ya maombi sote tunakuja. Ile ni generally. Kama unataka kumsikia Mungu personally, unatakiwa kuwa na muda wako binafsi, sio muda wa makundi huu. Muda wako binafsi wa wewe kumtafuta nani? Mungu. Na hapa nitakuonyesha hata kama ujui, lakini kama una concentrate muda wako binafsi wewe kumtafuta Mungu, lazima automatic Mungu atafungua macho yako, atafungua masikio yako. Kama akifungua macho akaona mwelewi kwa sababu ya uchanga wako kiroho, atafungua macho. Akifungua masikio akaona umwelewi, atafungua macho. Halafu atakuonyesha au atakuconnect na mtu ambaye atakayeweza kukusaidia ili uweze kumsikia Mungu. Lakini lazima uwe frequent kwenye prayer. Tarudi katika kitabu cha Mambo ya Mitume ambapo nitapata kuelezea mengi kuhusiana na prayer. Ndio maana unaona mitume walianza katika prayer. Baada ya Yesu kuondoka, Biblia inasema waliketi kwenye ghorofa wakiwa wanaomba kila siku kwenye nyumba, kila siku kwenye nini, kila siku. Unataka kumsikia Mungu kila siku, lazima uhakikishe daily una frequent ya kumwomba Mungu. Una mazoea ya wewe mwenyewe kumwomba nani? Mungu peke yako. Unajua tuna feki maombi tukiwa kwenye group. Hicho kitu mnakielewa? Kuna vitu hapa nikisema kila mtu aanze kuungama dhambi zake, huwezi ukavisema mbele ya jirani yako. Kwa sababu unajua kabisa akivisikia haya umeharibu kila dili. Umeharibu mambo yote. Najua kabisa akishasikia aye, hauna tena pa kujificha. Lakini ukiwa we mwenyewe, kwa mfano watu wote hawapo, uko we mwenyewe hapa na Mungu, una uwezo wa kulia, ukazungumza, ukatapika kila kitu kilichoko ndani ya moyo wako, na moyo wako ukawa wazi kwa ajili ya Mungu kusema na wewe. Sijui mnanielewa eh? Na ndio maana unahitaji prayer ya wewe mwenyewe binafsi. Tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 10. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Natamani mpate kuwa watumishi ambao mnaweza mkaisikia sauti ya Mungu. Kitokea mtu akaja hapa ni mgeni, fikiria kwa mfano mtu amesimama yuko anafundisha, alafu wewe uko pale ukasikia sauti ya Mungu. Yeye haja pengine huyu anachokifundisha na yeye unajua kuna wakati mwingine watumishi unamwambia hebu siku fulani ni neno la Mungu, hajajiandaa hata kujiandaa maskini, hajamtafuta hata Mungu, ila ana kasomo kake fulani ambako alishakasikiliza miaka kadhaa, kalishakaa wapi? Kichwani. Moment mmemwalika tu anakuja, somo letu la leo. Kwa hiyo hata aliyekaa pale aweza akajua chochote kwamba Mungu anasema naye chochote.
Kwa sababu anamfundisha matango pole aliyojifunza miaka ya 90 na kitu. Sasa fikiria wewe umeketi hapo nyuma, alafu huyu mtu ni jirani yako, alafu Mungu anaanza kusemesha kwamba huyu mtu ana 1 2 3, anatakiwa asaidie. Mnamaliza ibada, namwambia samahani mgeni wetu, hebu tulia kidogo. 1 2 3 4 5, Mungu anahitaji kusaidia. Nafikiri kwamba huyu mtu hatamjua Mungu kupitia wewe. Atarudi chachi si kwa sababu ya mtu aliyesahau kuhubiri. Atarudi chachi kwa sababu ya wewe ambaye umemwelezea. Amemuona Mungu kupitia wewe. Tunahitaji watu wamuone Mungu kupitia wewe. Fikiri una jirani yako, alafu umetulia zako, umemaliza kwenye prayer au uko kwenye prayer, Mungu anakwambia muombee jirani yako ana 1 2 3. Umemaliza kumwombea, alafu kaenda ukamshirikisha kwamba unajua ilikuwa kwenye prayer 1 2 3, alafu Mungu akaniambia nikuombee. Alafu anagundua kwamba ulichokuwa unaombea ndicho kinachomtesa. Unafikiria mtaanza urafiki mzuri? Patakuwepo urafiki mzuri kwa sababu umemsaidia. Injili sio kuwa na msaada kwa watu haina maana. Sijui mnanielewa? Injili isiyo na msaada kwa watu haina maana mahali popote. Injili, Biblia inasema ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na ndio maana Mtume Paulo akasema sionei haya, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10, tupate kufika hapo. Matendo ya Mitume sura ya 10, nitaanzia mstari wa kwanza. Nachopata kuona uone hapa Biblia inachokizungumza. Anasema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Mimi ninachokihitaji swala la sadaka za Kornelio, mara nyingi makanisani tumehubiri tumenini, lakini juu ya kuomba kwake hatujakuhubiri. Kornelio, Biblia inasema alikuwa akiachilia dhabihu. Achana kwanza, kiweke pembeni kipengele cha sadaka, njoo kwenye kipengele cha maombi. Hajasema kwamba alikuwa anamwomba Mungu kila wiki, alikuwa anamwomba Mungu daima. Hivi unaelewa mtu anapokuambia daima? Daima it means ni kila siku, endless, haina mwisho. Alikuwa hajaokoka, lakini alikuwa anamwomba Mungu daima. Na ndio maana usione shida ukikutana mtu yuko kwenye kanisa lingine kama Katoliki, yuko kanisa lingine Lutherani, au ni Muislamu, anakwenda msikitini, lakini ni mtu wa maombi nyumbani kwake, akakwambia mambo yako. Sione shida ukafikiri ni majini. Sio majini. Kwa sababu Mungu yeye adili na mambo ya madhehebu. Mambo ya madhehebu ni wewe, ni sisi. Lakini Mungu anachodili nacho ni moyo wa nini? Wa mtu. Biblia inasema Mungu hana upendeleo kwa kila taifa, kwa kila mtu amtafutaye anamuona. Kila mtu anapomtafuta Mungu, unapohakikisha, unapokuwa na mazoea wewe binafsi. Huyu Kornelio alikuwa ana taratibu ya kumwomba Mungu daima, kumwomba Mungu daima, kumwomba Mungu daima. Pengine alikuwa ajui hata anachoomba. So Bible inamwambia inatuambia kwamba alipomuona malaika, malaika alipomtokea alimwambia tuma watu muite Petro, ndiye atakayeweza kukuelekeza vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya. Kuimaanisha huyu Kornelio alikuwa anaomba lakini hajui vitu vya kufanya. Hajui, anaomba lakini hata hajui namna ya kuomba, ila anaomba tu. Unapokuwa mtu muombaji, ukawa na ile kiu ya kuomba kila siku, chumbani kwako unaamka, unajua leo hii sijajua tukoje. Leo hii kwa nini hata Wakristo ni masikini? Kwa sababu hata kuamka kwao kwa shida. Ndio maana unashangaa mtu ambaye ni mfanyabiashara, hana Mungu hana nini, kuamka kwake saa 11 yuko barabarani. Wamama wale wanaokwenda kuchukua ndizi sokoni, si tunawaona saa 10 ameshaamka. Mimi kuna kipindi nilikuwa natokaga Sanya Juu, kipindi kile niko Sanya Juu, unakuta labda imetokea safari na kwenda Dar es Salaam, naamka kwa sababu gari iliyokuwa ilikuwepo Costa ambayo inatufikishaga Boma, ilikuwa inatuleta inatufikisha Boma, ukifika Boma ndio na Au inaamka saa 10 na kwenda moja kwa moja Moshi. Tulikuwa tunapanda nayo ili kwenda kupanda nani magari pale Moshi stendi. Saa 10 unakuta imepakia wamama hivi na mikungu ya ndizi inawaacha pale Sadala. Lakini unakuta kuna mtu wa Mungu yeye kuamka kwake saa 2 anapiga anajinyosha, alafu akiamka anakuambia majinamizi yanamenikaba, wache akukabe tu. Wache akukabe. Na kama nikiomba nitaanza kuomba prayer kwamba Bwana, hawa watu ambao wanafika saa 12 bado wamesinzia, majinamizi ndio yawe ya kuamsha, ili anashtuka limemkalia, hana pumzi, hana nini, akishutuka atakuja kugundua kwamba saa 11 ndio muda wa kuamka. So unapoamka mapema pia kuna neema. Biblia inasema fadhili za Mungu ni mpya kila itwapo asubuhi. Asubuhi inaanza saa 11 ndio inaitwa alfajiri. Na ndio maana usikia wale wanawake, Biblia inasema wakaamka kabla ya usiku kupambazuka, wakaenda kule kaburini, ile alfajiri. Sasa wewe saa 12 eti ndio naamka. Na yenyewe unaamka ukiwa na ratiba kichwani. Ratiba ya kwanza sio kuomba. Ratiba ya kwanza unayoamka nayo ni kwenda kwenye shughuli zako. Unakwenda kwenye shughuli zako ukiwa umechoka. Unarudi umechoka kiasi kwamba hata mtu akikusukuma tu hivi kitandani utaanza kukoroma, sio kuanza tena kumwomba Mungu. Ndio unasema ngoja nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu. Tunasikia umeshaanza kukoroma. Lazima ujitengenezee utaratibu, isiwe kwa kusukumwa. Biblia inazungumza inasema Mungu anampenda mtu atoaye kwa nini? Kwa moyo. Anahitaji mtu anayetoa muda wake kwa moyo. Unajua muda ni sadaka pia. Hivi mnajua kwamba muda ni sadaka? Biblia inasema toeni miili yenu kuwa dhabihu za haki. Mwili wako ni sadaka, unaweza ukautoa kama sadaka. Na muda wako unaweza ukautoa kama nini? Sadaka. Na Mungu anampenda mtu anayetoa. Hivi vitu vya kutoa tunapenda haka kaneno tukiwa na kadi za harusi na nini, tunaandika kale kaneno kwa mwisho kwamba mchango wa harusi na nini, halafu mwishoni tunamalizia Mungu anapenda wale wanaotoa kwa nini? Kwa moyo. Lakini hatujui kwamba Mungu anapenda na anayetoa muda wake kwa moyo. Mungu anapenda ukitoa muda wako kwa moyo, anapenda, anafurahia. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha muda wako wa prayer. Huyu alikuwa anatenga muda wake na kuomba, kumwomba Mungu siku zote. Tuendelee kusoma hapo mstari wa 13. Mstari wa 3 unatuonyesha sasa alipokuwa akimwomba akaona katika maono wazi wazi. Kwa hiyo kumaanisha prayer zilifungua macho yake akaanza kuona. Zilifungua pia katika maono na masikio yake akaweza kusikia. Kwa sababu yule malaika hakumuonyesha tu picha, alimwambia na sauti akaisikia kwamba tuma watu kwa mji fulani. Na unaona alipotuma hakukosea. Aliwaambia watu, fikiri huyu Kornelio hajawahi kufika huo mji, hamjui huyo mtu, lakini kupitia maono anakuambia detail ambazo ziko sahihi, kitu ambacho hajakosea. Hata anawaambia nenda mahali fulani muulize, na wanakwenda, anafika kwenye mji ambao Kornelio hajawahi kufika na wao hawajawahi kufika, wanauliza, wanakuta kama Kornelio alivyosema. Prayer, prayer. Fikiria wewe kitu ambacho unakihitaji, Mungu angekupa instruction kama za Kornelio kwamba ile biashara yako iliyo, nenda kwenye mji fulani, kwenye nyumba fulani, kuna mtu anahitaji bidhaa unayo inani, kuna mtu anahitaji huduma ulio nayo, kuna mtu anahitaji hiki kitu ulicho nacho. Prayer, maombi. Funguka katika ulimwengu wa maombi. Jitengenezeka utaratibu kako binafsi, kasiwe ka utaratibu ka grupu. Najua kuna vikundi fulani, tuna vikundi vya prayer, kuna vipindi kila wakati vinanyonya. Kuna wakati mwingine unakuta hauna time ya wewe mwenyewe binafsi na Mungu. Binafsi hauna, binafsi na Mungu hauna. Ukiwa binafsi na Mungu, mimi nakwambia kuna baadhi ya vitu ambavyo unavifanya huwezi ukavifanya tena. So kila utakapokuwa na pray, Mungu atakuwa anasafisha zile impurity, ule uchafu wote. Unafika sehemu sasa unakuwa mtu ambaye unafaa kwa Mungu.
Unafaa kusikia sauti ya Mungu kwenye